Tutamwaga radhi hapa hadharani na kila mtu ataona.
Wewe ni mtoto aina gani wewe? Nimekusahau umenizaa.
Mkumbi, unanipiga mimi leo Kalega? Eh?
Wewe Kalega.
Niache! Niache kwa.
Yule mamako yule bwana.
Nitakuwa.
Niue, niue nisema.
Niache. Niache kwa.
Hebu njoo.
Niache.
Njoo kwanza.
Niache Kole, niache. Niache. Niache.
Wewe Kalega, kwani unabishana na mama yako? Yule ni mama yako. Inapaswa uzungumze maneno ya busara mama yako aweze kukusikiliza.
Kole, yule sio mama yangu mimi. Angelikuwa mama yangu asingezungumza maneno ya kishenzi kama yale. Hafai kuishi hata kwenye jamii. Yule anapaswa kuchinjwa. Yule ni kijiji kizima ikiwa nafahamu kama hili kubwa la wachawi. Huyu ni mshenzi. Tena hastahili kuwa mama huyu.
Kalega, hebu angalia unavyomuumiza mama yako. Huyu ni mama yako. Umuonee hata huruma? Ni mtu wa aina gani wewe umuonee huruma mama yako? Unakosea sana Kalega. Kalega, mimi nakupenda sana. Kwani unafanya hivyo?
Natamani nikate kichwa chake mimi nijue kabisa sina mama duniani hapa. Mama gani mimi ananiloga mimi? Nashindwa kufanya maisha yangu kwa ajili yake. Eh? Na yeye ndo kasababisha yote huyu.
Ni kweli. Ni kweli mwanangu. Mimi ni mchawi sana. Lakini najua mimi ni mama mbaya sana kwako. Kwa yote niliyokufanyia, nilivyokutunza mpaka ulipofikia mwanangu. Lakini kwa sasa hivi baba, kutokana na uchawi wangu nilokuwa nao mimi, haitoshi baba. Ukisema hapa haitotosha mwanangu, haitoshi. Chukua spika baba, pita kila sehemu utangaze mimi mchawi. Pita utangaze kila sehemu.
Shut up wewe. Umesikia Kole anachozungumza huyu? Umesikia? Sema Kole.
Kalega, taratibu taratibu, huyu mama yako bwana. Mbona unapenda kumfokea? Hivi wako kweli una akili kweli wewe?
Haki ya Mungu.
Huyu ni mama yako.
Mama gani huyu afai huyu?
Kweli mimi rafiki yako jue. Mimi rafiki yako. Huyu ni mama yako bwana. Mambo gani unafanya?
Mwanangu, karibu sana.
Asante sana.
Mwanangu, kubwa nililokuitia na gumu,
Ndio mama.
naomba uongee na mwenzako. Nafikiri uliona kila kitu kilichotokea jana.
Kweli.
Naomba ukae vizuri na mwenzako. Natamani angekuwa kama wewe. Nguzo niliyoikumbatia na kuiegemea ndio iliyoniangusha. Nilitumaini yeye, kama unavyojua, yeye ndio kama moja, na yeye ndio tumaini langu, ndio tegemeo langu, ndio mtetezi wangu. Wewe wajua. Hebu mtazame sasa. Nimeamua kumwolea mke ili tu akae sawa. Nilifanya hivyo nikijua tu ndio amani itapatikana.
Mlamkumbi. Mama Mlamkumbi.
Oh,
Ah, hiyo chai jamani, kweli masaa yote mnachemsha mawe humo ndani?
mwanangu nachemsha mihogo, subiri.
Hiyo miogo imekuwa mimi chai bana, mimi ninyi naweza zangu maskani bana.
Subiri mwanangu.
Ah, muda wote mnachemsha chemsha mnachemsha nini bana?
Mlamkumbi.
Oh, oh.
Mlamkumbi. Huyu leo hapana kumpa chai huyo. Kauza shamba letu la bondeni kule.
Sasa ili upate.
Ha! Weka. Weka. Mume wangu, amka basi. Mume wangu usiniache. Usiniache mume wangu, amka basi. Wangu Bakalenga. Bakalenga. Mume wangu usiniache peke yangu mimi.
Subiri kwanza, Subira. Nenda wapi? Hivi Subira, kwa nini unanitesa mtoto wa mwanamke mwenzako?
Kwani ni mara ngapi Kalega nimekwambia sikuhitaji kuwa na wewe?
Lakini mimi Subira nina matatizo gani lakini?
Matatizo yako yaoni? Mwanaume mchafu hujui hata kuoga kama na mwingine hapa kijijini. Matatizo yako yaoni Kalega?
Ha, Subira, hayo sio maneno ya kuniambia mimi wewe. Eh? Mimi nakupenda wewe, nataka nikuoe.
Wewe wakunioa mimi? Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako.
Ha! Ah, Subira wewe sikuniambia maneno hayo bwana wewe. Njoo.
Ili swala mimi haliwezekani kabisa. Huu ujinga mimi siwezi kuvumilia kabisa. Kwa nini sasa tufanyie mambo ajabu namna hii? Anatufanyia sisi hivi kweli huyu mtu kwa namna gani? Twende. Mnamkumbi? Mnamkumbi?
Kuna nini?
Mnamuona huyo? Huyo Kalega wako unayemlealea kama yai anatufanyia sisi vituko kwenye hichi kijiji, si ndio manake? Ndivyo umeamua kumlea hivyo. Maisha gani haya tunaendelea mpaka kwenye kijiji hichi? Maisha gani haya tunayoendelea nayo? Haya ndio maisha ya kufanya namna hii?
Hapana mwanangu, nakuomba, naomba ni maswala tu ya kukaa chini tuongee, lakini vivyo simama mtaani kote huko sauti inasikika. Naomba tu tukae chini tuongee, tuongee yaishe.
Hakuna mambo ya kukaa chini hapa kuzungumza upuuzi kama huu. Yaani afikia hatua dadangu anamfanya vyovyote anavyojua yeye kumfanya, alafu tukae chini tuzungumze. Hili halikubaliki. Hili sitokubali. Nitahakikisha nitachukua hatua ya kwanza na ya pili. Kalega anakwenda sehemu mbaya. Laiti kama ungempa mwanao malezi mazuri, haya asinge sasa huko anapoelekea.
Wewe.
Mimi najua kitu gani?
Kuna nini hapa mama mnapiga piga kelele hapa?
Unauliza kuna nini? Unauliza kuna nini? Hujui ulichomfanyia huyu?
Nimefanya nini?
Kalega, hebu acha uchizi unajua. Ina maana utamfanyia wewe hakujui, kwa maana yake huyu ni mjinga wewe.
Nimefanya nini?
Hakujui wewe.
Nimefanya kitu gani?
Wewe Kalega hapa kwenye kijiji wewe ni mgeni. Ina maana utamfanyia wewe hukujui.
Yaani wewe hujui ulichomfanyia huyu? Yaani wewe ni mitihani, ukiambiwa hili umebeba hili. Ukionywa na hili umebeba hili, ukionywa na hili umebeba hili. Yaani umekuwa ni mitihani, mitihani, mitihani kila siku. He, umekuwa huna njia ya kunyooka wewe, kila siku ni mitihani.
Mama mimi nimefanya nini? Unasikiza hapo uzi hapa?
Kalega, hii tabia yako sisi kwenye kijiji tumeshachoka. Sasa mimi ninachokiamua mimi huko huko tutaenda kukonana.
Wewe Makomeo. Makomeo na kuonja nakwambia. Tena iwe mara yako ya mwisho kukanyaga kwenye uwanja huu. Nakwambia kabisa Makomeo. Mimi nitakata shingo yako hiyo naweka mfukoni.
Kalega, sikia. Wewe sasa naona unajifanya Shekshugi master. Sawa sawa eh? Yaani wewe unajifanya 26 namba. Hamna noma. Tutaonyeshana mimi na wewe. Twende mdoa. Tutaonyeshana. Wewe unajua ya hivi, sisi tunajua ya hivi. Tutaonyeshana Kalega.
Kwenda huko bana wewe, mshenzi mkubwa wewe, mwanaharamu mtoka babaya wewe. Mpuzi wewe. Wewe unaleta mambo ya kipumbavu nyumbani kwangu hapa? Shenzi wewe.
Hebu nyamaza. Yaani we mtoto wewe. He, mama. Dunia simama nishuke. Yaani mtoto wewe kila siku ni mabalaa. Kila siku ni mabalaa. Wataka uniweke wapi wewe? Wewe unataka univue nguo niweke uchi huko barabarani? Yaani umekuwa kila siku wewe ni mitihani tu. Lini utabadilika? Lini utabadilika?
Haya yote mama unataka wewe. Kijiji kizima ikiwa nake wote hawanitaki mimi. Kwani usinioe mke bwana? Mimi nishachoka bwana. Ah. Shua ini wewe.
Pole sana.
Nilitarajia kufanya haya yote kuwa atakuwa salama, lakini kumbe nimeharibu kabisa. Mke niliyemuolelea mpaka najuta mwanangu. Mke yule hana amani hata kidogo, hata theluthi ya amani hana. Mke yule ni wa kupigwa, hana faraja ile niloitarajia. Natamani hata hiyo ndoa ingevunjika mwanangu, Lakini yote ni kukosa radhi ya baba yake. Mwanangu wewe,
Ndio mama.
natambua kabisa pale ulipo unaishi na mjomba wako. Unapoishi na mjomba wako, naomba ulijue hili, yule ndo mzazi wako kwa sasa. Utakapokuwa umeambatana naye, kile anachokuelekeza ukaenda sawa, basi na mambo yako pia yatakuwa sawa. Na kuomba mheshimu sana mjomba wako. Mwenzako alipotea njia kwa kukosa nidhamu.